So mimi leo nina swali moja kwako. Sisi adults tunajifunza wapi vitu? Wapi? Kwa sababu sasa hivi tuko 30, wale ambao tuko tumezaliwa 90, sasa hivi tuko 30 na wao ambao wako 95 nao wanakaribia 30 na. So kuna umri ambao ukifika hatuna sehemu ya kujifunza, right? So inakuwa ni sijui, but here we are. Hi guys, welcome back to my channel. It's your girl Winifrida Macha. Na leo nataka tuongelee kuhusu kujifunza na uzoefu wa maisha. Hii ni episode ya 5 katika season yetu ya ukuaji binafsi. Hatuwezi kukua ikiwa hatujifunzi kuhusu vitu ambavyo aidha nyumbani hawakutuambia kweli wake, au shuleni tuliambiwa, lakini tuliambiwa kwa ukali. Lakini pia inawezekana ni watu ambao wamepita kwenye maisha yetu, walitufundisha, lakini wametufundisha kwa namna ambayo sio nzuri. Kwa sababu tunavyoendelea kupanda kwenye maisha, yani ukipiga ka step kamoja kanahitaji kichwa chako kiwe kimejaa kivingine. Ukipiga hatua nyingine, yani the more hatua unavyopiga, the more unahitaji maarifa na akili na maarifa yaliyo sahihi. Unahitaji akili, unahitaji watu ambao wako kwenye hiyo level, unahitaji watu wenye experience walioko kwenye hiyo level. Sasa vyote hivi tunajifunzaje? Okay, kwa mimi kitu cha kwanza nafikiri tunajifunza vitu vingi au mambo mengi kupitia kwanza ni marafiki. Hakuna namna naweza kueleza hii kwa uzito. Ni kwamba kitu chochote ambacho kimempata rafiki yako, kitu chochote ambacho rafiki yako anakipitia kwa wakati huu, kitu chochote ambacho rafiki yako aliwahi kukipitia, makosa, mafanikio, kukosa kupata kwa rafiki yako, hiyo ni namna ambayo Mungu anasema na wewe peke yako pia. Ikiwa rafiki yako alifanya makosa fulani, either kwenye kuinvest au kwenye nini, we should learn from them. Kama kuna wakati ambapo alikosea kufanya maamuzi, either akaolewa na mtu ambaye sio au akaoa mtu ambaye sio, wewe ukiwa nyuma yake unapaswa kujifunza. Na hii inakusaidia wewe kuruka hilo shimo. Lakini kama tukiwa hatujifunzi kutoka kwa hao watu ambao tuko nao karibu, then hatutakuwa tunajifunza wakati wote. Lakini sehemu ya pili ambapo unapoweza kujifunza kuhusu maisha na hizo experience na nini, kwa wazazi wako. Yes. Hawa ni watu ambao tumekuwa nao muda mrefu, ni watu ambao wametuzaa, wametuweka duniani. Lakini kuna makosa ambayo wao wameyafanya, ambayo either yamesababisha familia yako imekuwa na furaha au haijawa na furaha, imesababisha familia imekuwa na maendeleo au haijawa na maendeleo, vyovyote ambavyo familia yenu imekuwa. Lakini pia vyovyote ambavyo wewe, kaka zako, dada zako, wadogo zako wamekuwa, vyovyote ambavyo mjomba wako, mtu yoyote ambaye amekuwa, kuna cha kujifunza kutoka kwenye hii familia. Hakuna sehemu ambazo tunaweza kujifunza haya, lakini kwenye familia yako. Just see hayo makosa yaliyofanyika na jaribu kuyarekebisha. Tujaribu kuyarekebisha. Na hiyo itatusaidia kuwa na maisha ambayo pengine ni bora au ni mazuri zaidi kuliko huko ambako tumetoka. Sehemu nyingine ambapo unapoweza kujifunza, nafikiri ni shuleni. Wale marafiki zetu wale ambao walikuwa wadogo, tulikuwa tunaitaga watoto wa kishua wale. Tulikuwa tuna magroup shuleni. Kuna group la mabourgeoisie, kuna magroup ya wale watu ambao wana wananata, kuna magrupu ambayo wao hawali chipsi. Yaani hao magrupu hayo ilikuwa ni sehemu nzuri sana ya sisi kujifunza, tukafahamu kwamba background za maisha yetu yako tofauti. Lakini pia shuleni ile itufundishe sisi kwenye maisha sasa hivi kwamba kuna watu ambao tulisoma nao walikuwa mbele yetu, walikuwa na akili sana, lakini sasa hivi sijui. Kuna watu ambao tumesoma nao ambao hawakuwa chochote, hawakuwa lolote darasani, mwalimu akiingia anatoa mfano usiwe kama yule, lakini hao ndio watu ambao wametuajiri sasa hivi. Kuna watu ambao walikuwa hawaandiki notes, walikuwa ni party after party after party, lakini pia ni watu ambao sasa hivi wameshika vitengo maalum maalum huko. We should learn about them. Kuna watu ambao wao walikuwa wanasumbua darasani, walikuwa wanaonekana hawako serious na maisha, lakini ni watu ambao after chuo au after shule waliingia kwenye sehemu nyingine na wamefanikiwa. We should learn about them. Hii kujifunza kutoka kwa watu itatusaidia sisi kutengeneza maisha ambayo pengine ni bora zaidi kuliko maisha ambayo tuko nayo au kuliko maisha ambayo wako nayo wazazi wetu. Kuna sehemu nyingi sana za kujifunza, lakini pia inapaswa tujifunze pia kutoka kwenye relationship zetu ambazo zimeisha. Wewe ambaye uko kwenye relationship, yes, kuna zile ambazo zilikatikaga, hakukuwa, yani washangaa tu, hey, jamani tulikuwa tuna plan, but kesho kesho kutwa hapokei simu. Kesho kesho kutwa amekwambia usinipigie mpaka mwezi uishe. Kesho kesho kutwa amekwambia, yani tuna sources nyingi za kujifunza na za kutushape na za kutufanya tukajitathmini na sehemu ambazo zinatufanya pia tujievaluate kwamba okay, sasa mimi ni mtu wa namna gani? Kama that guy watu walikuwa wanasema kwamba alikuwa ni mtu mwema, alikuwa hivi hivi hivi, lakini mimi nikazingua. Okay, so natakiwa kujifunza nini kutoka kwenye hiyo kitu? Yani life is all about learning, na ili tukue kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni lazima tujifunze kutoka kwenye hapa sehemu ambapo tumetoka. Na watu sahihi ambao tunaweza tukajifunza ni hawa ambao ni wa mention, lakini wapo wengi zaidi. Kama una muda, you can read books. Kuna vitabu vingi sana ambavyo vinaelezea kuhusu makosa ya watu, vinakuelezea kuhusu namna ya kuwa na furaha, kwa sababu wale watu walioandika namna ya kuwa na furaha wali struggle kupata ile furaha. Kuna watu ambao wameongelea kuhusu leadership kwa sababu wanafahamu namna ambavyo wali struggle wao kuwa leaders. Kuna watu ambao wanaongelea kuhusu growth, kuna watu ambao wanaongelea kuhusu chakula. Yaani hao ni watu ambao tunaweza tukajifunza vitu kutoka kwao. Usikubali kukaa stagnant, yani kwamba wewe hutaki kuingiza kitu, wewe hutaki kubadilika from January to December, hutaki kuingiza kitu kipya, hutaki, yani sijui tunaita machino au tunaita overconfidence, yani you are not learning, you are not learning. Then why you are not learning? Hauna sababu. Lakini tuna watu wengi sana ambao hata kama wewe ni mvivu wa kusoma ya kuingia darasani, lakini listen to hao watu. Kama unako YouTube, listen kwa vitu ambavyo yani just learn, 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 learn. And that's how we are going to grow up. That's it. Hakuna shortcut. Yani if unataka kukua, you have to learn. Hivyo, expand your knowledge. Kama unahisi unahitaji ushauri, just go somewhere. Lipia WhatsApp group yanayotengeneza hicho kitu ambacho unachotaka kukifanya. Lipia WhatsApp group ambayo inaelezea kuhusu parenting. Lipia WhatsApp group ambayo inaelezea kuhusu namna ya kuhandle either ni mume au mke. WhatsApp group ambayo inaelezea kuhusu kupanga sebule. Yaani sasa hivi dunia iko hivyo. So you have to learn and learn and learn and learn and learn. Hii ndio video yangu ya siku ya leo ambayo nimeshare kuhusu kujifunza na uzoefu wa maisha. Hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya ikiwa hautaki kujifunza wala hautaki kujifunza kutoka kwenye hizo experience ambazo umezipata. Iwe ni rafiki ambaye ameshare na wewe, iwe ni mzazi, iwe umesoma kwenye vitabu, iwe umeangalia movie, hizo ni vitu ambavyo Mungu amevileta kwako ujifunze. Hata kwenye Mithali wameandika, usimwache elimu aende zake. Lakini pia ameandika kwamba ugawanye mapato yako kwenda kwenye maarifa. Yaani Mungu anajua mwenyewe kwamba bila maarifa sisi si chochote, bila maarifa sisi si lolote. So Invest kwenye kupata maarifa, na hivi ndo namna ambavyo tunavyoweza kukua na kusogea kwenye ile sehemu ambayo ni bora zaidi. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare video hii na wengine tuweze kujifunza pamoja, kwani this is Kijweni na Winnie and this is the place for you to grow. Bye.